Moyoni, nimekupa roho yangu ya dhati, lakini unaniona sina thamani
Halo? Ndio?
kwa sababu sina mali ya
Sawa, nimekuelewa, nitakuja sasa hivi.
Wanakujia na pesa, wanakuteka.
Sawa, nimekuelewa, nakuja sasa hivi.
Usiniache peke, nitaumia, nitabaki mpweke, nikilia kimya moyoni mchana na usiku.
Haya, sawa.
My feeling.
Okay? Baby, kuna dharura imejitokeza. Nimepigiwa simu ya kule kazini. Kwa hiyo siwezi kula tena. Nikirudi nitakula. Japo sijajua kama nikienda nitarudi au sitorudi.
Sasa ungekula hata vijiko viwili tu jamani.
Siwezi kula tena kwa sababu nimepigiwa simu ya dharura kule kazini. Maana ninapoenda sijui kama nitarudi au sitorudi. Ila kiwe kiki chakula nitakula baadaye bibi.
Basi hata kijiko kimoja tu angalau nione umekula. Kijiko kimoja tu.
Usijali. Sawa. Sawa.
Oh baby, my feeling, usiniache peke yangu niteseke. Teseke ili moyo wangu unaumia. My feeling, sitaki kubaki mpweke.
My feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako.
Shemeji,
Naam shemeji.
tumetoka huko kwa mtoto yuko nyumbani. Kwa hiyo nimerudi nyumbani naingia ndani, sijakuta madaftari wala uniform. Sasa nakuomba shemeji, twende tukamtafuta yule mtoto.
Shemeji, hilo neno kumwita yule mtoto mdogo toa kabisa. Yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Ndio maana mpaka sasa hivi haonekani. Kwa cha kufanya shemeji, wewe kama unaenda kumtafuta kamtafute. Ikishindikana uende hata polisi ukatoe ripoti, kwa sababu mimi hapa na ahadi na mtu muhimu sana, na inabidi nikutane naye niongee naye. Kwa shemeji, cha kufanya wewe kamtafute kama unaenda kutafuta.
Kwa hiyo ahadi yako wewe ndio umefanya usimtafute mtoto kaka yako. Eh? Mbona shemeji anakuwa roho mbaya kama hiyo wewe? Yule mtoto kaka yako ujue yule. Kwa nini unafanya hivyo?
Yule mpaka sasa hivi anajielewa, kwa anajua anachokifanya, anajua kizuri kipi kibaya kipi, kwa anajielewa, ndio maana akatoka. Kwa ni hivyo shemeji, wewe kama unamfuata au unaenda kumtafuta kamtafute.
Yaani babake mwenyewe huyo ndo hata eleweki. Unaambia kutafuta namba mambo mengine. Yaani sijui nifanyaje sijui. Eh? Yaani mtoto ananichanganya kabisa akili yangu hapa.
Na sijui Mr. Chakoda akijua itakuwaje.
Itakuwa sio tatizo.
Mi naona ni bora apate taarifa, maana asipopata taarifa itakuwa ni mbaya zaidi. Ni bora apate taarifa akiwa akijua kilichotokea.
Je, atatuelewa?
Haya, zungumza kitu.
Dada, naomba utupishe kidogo, tuna mazungumzo.
Hello kali. Mwanangu. Haya.
Chokuitia, kuna kitu nataka nikwambie cha muhimu sana. Kwa hiyo usiwe na haraka wala nini.
Mama Aziza. Mama Aziza, mbona hayai? Wewe mtoto wa kiume, sawa? Hiyo unapotaka kuongea kitu inabidi uwe muwazi. Najua kwamba unanipenda. Najua kwamba unanitaka. Si ndio hivyo? Au nimeropoka?
Na ni kweli nakupenda. Kweli.
Kitu gani cha kumkuuliza yule baba yake pale kwenye ofisi yake? Mwenyewe kakaa pale anapiga mahesabu yake. Kitu gani ambacho hakijui? Nataka kuongea. Au unaye? Au uongo?
Shoga yangu mguu huu nitoka kutafuta Aziza. Hivyo nimetoka shuleni. Nimeenda kule masomo anahudhuria kama kawaida. Lakini nyumbani mwanangu halali. Nashangaa Aziza analala wapi? Umeelewa shoga yangu? Hapa nimechoka kabisa.
Ndugu yangu pole. Aziza mimi nikutana naye hapo, nimemwona hapo kwa Abduli, anatoka chooni kuoga, anaingia ndani kwa Abduli.
Aziza mwanangu mimi huyo. Shoga yangu huyo mtoto ananipeleka, yani ananipeleka peleka huyo mtoto sina tala anayo. Sasa mimi nasemaje? Nipeleke huko kwa Abduli. Nikamuoneshe mziki huyo, anijui kama mimi ni nani.
Mimi ninakupeleka. Maana nilivyomuona roho na mimi imeniuma, akasema huyu mtoto. Kwa hiyo mimi nakupeleka. Lakini tungeenda kwenye vyombo vya sheria kwanza. Tukafuate mjumbe, twende serikali ya mtaa, waje wamkamate.
Shoga yangu sio kama mtaa wa nini? Mimi mwenyewe nayaweza. Hayo wewe sio kama mtaa wa nini shoga yangu?
Ah, hii bibi kama unayaweza hebu twende.
Kama mchukua vipi?
Kama unayaweza hebu tuondoke.
Na natamani uwe mke wangu kabisa, nikuoe.
Unaona kamba. Sikia nikwambie. Labda nikwambie maana hapa nina haraka. Nimekuja tu kwa vile ndo tulishapanga tokea muda. Huko nyumbani huko nimewacha mashabiki wenzangu kwa misubiri. Yaani mambo bila mimi huko hayaendi. Sikia nikwambie. Hivi una kazi gani?
Mimi tani boy.
Kazi gani?
Tani boy.
Pelelezi.
Hapana, sio mpendo wetu wala. Niko kwenye magari makubwa yale ya kwenda mikoani au nje ya nchi, Kongo wapi.
Zangu. Kwa nakuwa na kakaangu, naweza nasafiri naye, nakuwa pembeni kama msaidizi wake. Ila kwa leo amepata daiwaka, ametoka. Kwa ndo maana unaniona hapa sijatoka leo.
Sasa sikia nikwambie.
Swala la Sumani hatujaweza kufanikiwa, ila katika upelelezi wetu tumegundua bado yuko mtaani, yuko mtaani bado anarandaranda, ila tunaomba muda. Tuna uhakika ulichotuagiza tutakitekeleza na tutamtia nguvuni. Pia tunaomba tuamini kama unavyotuamini kila siku. Ili swala lazima tutatimiza na tutamleta kwako. Tunaomba tu tupe muda.
Odi! Subiri bwana.
Sasa mimi ninachohitaji ili jambo lifike mwisho, nahitaji mniambie ni lini au muda gani mtakuwa mmelimaliza hili jambo. Sitotaka tena kila siku niwe nawauliza imekuwaje, imekuwaje. Hiyo sitaki tena. Nataka mniambie hii jambo ikifika siku fulani tutakuwa tumelimaliza.
Tupe siku 3 bosi.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sasa tutaanza kesho.
Haina shida bosi, tutatimiza ulichotuagiza.
Karibuni kina mama.
Salama, vipi hali? Marahaba. Eti mwenye chumba hiki tumemkuta?
Mwenye chumba hiko ametoka.
Katoka sasa hivi au?
Kama dakika 2 zilizopita ametoka na mwanamke wake.
Umeona sasa? Mimi nimekwambia mimi Aziza nimemuona anaingia chumba hiki. Umepata uhakika?
Niwaambie nyinyi akina nani?
Tuambie chochote kakaangu. Mpaka sisi tutapofika hapa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Hivi unakumbuka ile siku?
Naikumbuka vizuri.
Eti nilikwambia bei gani?
Mm. 5,000.
Ukanipa shilingi ngapi?
Kakupa buku 4.
Tena kudai bei gani?
Moja.
Moja.
Mm.
Haya. Na hapo umeniita eh?
Mm.
Sasa kwa wewe yani umenipangilia mimi niwe. Yaani nimegea shilingi ngapi hapo?
Dada, bia bei gani eti?
2,000.
Sawa. Na kununulia bia 5.
500. Sasa sikia nikwambie. Kwa sababu nina haraka na nina mambo mengi.
Niambie. Yeah. Mhm.
Siku nyingine si vipo? Sikia nikwambie. Hii si bia moja.
Eh.
Pale si baki nne.
Mm.
Baki nne.
Mm.
Hii si bia. Champa hela. Kule ile shilingi 8,000 ile.
Mhm.
Nijie mie. Afu kisha nijie ile shilingi 8,000 ile. Yaani hiyo pembeni tu ya tofauti.
Eh.
Afu unakumbuka ile buku.
Eh.
Nijie ile buku naomba na hela nauli. Hata hivyo naenda mbali afu niko na wenzangu. Tuko wengi hatari. Na wenyewe tunakutegemea.
Sawa. Dada, ile chenchi utamrudishia huyo. Sikashachukua bia moja. Ilobaki utamgea.
Sawa. Haya.
Haya, sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba. Karibu.
Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe.
Ipi?
Najua ulinikataza kufika hapa nyumbani kwako, lakini nimeshindwa kuvumilia vishindo vya maumivu ndani ya moyo wangu. Nimeshindwa kuyatesa macho yangu bila kuiona sura ya Mina. Lakini pia nimeshindwa kukaa pasipokuwa na furaha ndani ya moyo wangu, kuendelea kuacha moyo wangu unateseka pia bila kuiona sura ya Mina.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
Brownie. Brownie. Ndio mimi naona kai.
Kwani tushafika hapa?
Na tushafika hapa.
Ni hapa.
Ndio.
Wewe ndio ofisi uliniambia shoga yangu. Tumehangaika kote kuzuri ni hapa. Aisee, umepo umechelewa. Ndio umechelewa shoga yangu. Kwa kipi sasa? Kwa ofisi gani? Fundi viatu? Mshona kacha? Au ni hivi?
Ndio kazi yake hiyo.
Kwa maisha yako utaendelea kwa kazi kama hii? Wewe ulivyo unaendelea na kazi kama hii? Umeabwa cha masati na huyu mtu bwana.
Nikuombe kitu mama. Kiukweli mimi na Mina tunapendana.
Kwa hiyo
jaribu kutupa nafasi.
Mimi kwa wako. Huo ndio ustaarabu au utamaduni wa Kiafrika?
Nashindwa kujizuia, mimi nampenda.
Sikuhitaji kwenye familia yangu.
Najitahidi lakini mama nashindwa kwa sababu ndio mwanamke ambaye mimi nampenda. Ndio mwanamke ambaye wa ndoto zangu. Imagine kwamba vaa kiatu changu, wewe ndio ungekuwa mimi. Ungeweza kuvumilia maumivu. Sikiliza mama, nikwambie kitu.
Unataka kuniambia nini?
Mapenzi ni hisia mama. Mapenzi mfano wa majani, popote pale naota.
Eh? Haufanani hata kidogo, yani hata nitawaambia nini ndugu zangu, nitawaambia nini shangazi zake? Wewe kijana una matatizo? Tantia aibu kwenye familia. Kwanza unafanya kazi gani?
Natengeneza viatu vya Kimasai.
Viatu vya Kimasai?
Wewe kwa muonekano wako ulivyo, aisee na shapu ungependeza hatari.
Awe shape, awe nani, mimi kwa naangalia pesa. Na kingine usichokijua, mimi huyu ndo nayemuonga.
Na unaonga tena. Mimi mambo sina. Na sitofikiria katika maisha yangu nitakuja kuonga. Yaani sina, kama unaonga wewe, onga wewe. Mimi siwezi, yani siwezi sema sawa kumuonga mtu. Au baadhi unanichekesha. Unajua unamshobokea mwana mtu wake.
Mie sijali. Hata awe na madeni 100. Mimi kwa kuwa hisia zangu zote zipo kwake. Niambie kitu chochote.
Makubwa. Wewe unaendekeza hisia polipo. Kwa mlio nao endekeza hisia. Una mambo yako kibao kufanya, una changamoto kibao. Aizo sasa tupeleka wapi? Tuangalie salio mama, tuangalie pesa. Hisia tuachie wenyewe huko nje wanajilizaliza.
Sema kuhusu hiyo sijakuomba ushauri. Sisi tunaelewana?
Ndugu yangu, endekeza hisia, uendelee kuchunda. Endekeza tu hisia.
Bwana unanishaka
Mapenzi yananitesa moyoni.
Ndiyo mama, lakini pia ni mchoraji.
Unachora nini?
Picha tofauti tofauti.
Hapana, hatukuhitaji kwenye familia. Sikuhitaji. Hauwezi kumuoa mwanangu kabisa. Huwezi kuwa na mtoto wangu. Huwezi, huwezi abadan, huwezi.
Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.
Usidhulumu nafsi yangu na nafsi ya mwanao Mina. Mimi na Mina tunapendana mama. Hebu jaribu kutupa nafasi tuishi angalau kwa amani. Hayo maneno ambayo unazungumza mama yangu yananiumiza, yananifanya nijione kwamba sina thamani ya kupendwa katika hii dunia kwa sababu ya umaskini wangu. Lakini pia tambua, mapenzi sio fedha,
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
mapenzi ni hisia mama. Mwanao ana haki ya kumpenda mtu yeyote yule.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaninyima furaha.
Mpe nafasi apende, achague chaguo lake lililokuwa sahihi.
Nimeshakwambia usifanani naye tafadhali kijana. Natoka, naingia ndani. Nitakapotoka nisikukute. Nikikukuta kitakachokutokea hautasahau katika maisha yako.
Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni. Mapenzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, nakupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia ya mapenzi si mali, hata kama sina mali. Ah, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Anakuahidi dunia, pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya. Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo ya mali. Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni, na penzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha.